Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, na hujambo na karibu niweze kufahamisha habari zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa njama inapangwa ya kuweza kumwondoa naibu wa rais Rigathi Gachagua uongozini. Je, ni ukweli ama ni uvumi tu? Mtazamaji, sasa taarifa zimeanza kuenea kwamba kuna baadhi ya viongozi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ambao tayari wamewasilisha hoja ya kuweza kumng'atua yule ambaye ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua uongozini, na kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba sasa baadhi ya wabunge ndani ya serikali ya Kenya Kwanza wamewasilisha hoja ya kuweza kumng'atua yule ambaye ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua uongozini, na wabunge hao inasemekana kwamba kuna mbunge mmoja kutoka eneo la Mlima Kenya ambaye ametembea na hoja hiyo ya kuweza kumng'atua Rigathi Gachagua uongozini, na ambapo taarifa zinaeleza kwamba tayari hoja hiyo imeweza kuwasilishwa kwenye bunge la kitaifa, na ambapo sasa kuanzia wiki ijayo watakuwa wanajadili hoja hiyo ya kuweza kumng'atua Mheshimiwa Rigathi Gachagua uongozini. Hayo yanajiri wakati ambapo uhusiano baina ya Rigathi Gachagua na Rais William Ruto umeonekana kudidimia, ambapo sasa hata baadhi ya wabunge kutoka eneo la Mlima Kenya wameweza kutangaza kumuunga mkono yule ambaye ni waziri Profesa Kithure Kindiki, wakisema kwamba Kindiki sasa ndiye anafaa kuweza kuongoza eneo la Mlima Kenya, wakisema kwamba Rigathi Gachagua ameenda kinyume na serikali ya Kenya Kwanza. Ni taarifa ambazo tunafuatilia kwa kina sana, na ikumbuke kwamba hapo awali kulikuwa na taarifa kwamba huenda Gachagua angeweza kung'atuliwa uongozini, lakini sasa hoja hiyo huenda ikawasilishwa moja kwa moja katika bunge la seneti kuanzia ama bunge la kitaifa kuanzia wiki ijayo. Tutakuwa tunafuatilia taarifa hii kwa kina, lakini unafikiria kwamba ni nani huyu ambaye anaweza kuwa amewasilisha hoja hiyo? Na ni wanasema kwamba huyo mbunge anatoka eneo la Mlima Kenya.